Katika miaka ya 1960, dunia ilikuwa imejaa mvutano mkubwa kati ya makundi mawili makuu, Marekani na Russia. Vita baridi vilikuwa vikiendelea na kila taifa lilijaribu kuongeza ushawishi wake katika maeneo mbalimbali duniani. Mashariki ya Kati kwa mfano, kwa sababu ya rasilimali zake za mafuta na umuhimu wake kijiografia, ilikuwa ni eneo lenye thamani kubwa kwa mataifa ya Magharibi, hasa Marekani. Hii ilisababisha kuibuka kwa operesheni za siri kama Operesheni Blacklist, ambayo ilikuwa ni mipango ya CIA kushambulia maadui wa Marekani katika Mashariki ya Kati kwa lengo la kudhibiti na kupambana na vikundi vyenye uhusiano na siasa za kijamaa au ugaidi. Basi Operesheni Blacklist ililenga kuhakikisha ushawishi wa Marekani unakuwa thabiti katika Mashariki ya Kati na kukabiliana na maadui wa Marekani ambao walikuwa wakijihusisha na vitendo vya uasi, ugaidi au siasa za kisocialist. Katika kipindi hicho Marekani ilikuwa ikikabiliwa na tishio kutoka kwa Umoja wa Kisoviet na baadhi ya serikali za nchi za Mashariki ya Kati ambazo zilikuwa zinajiunga na upande wa Russia. CIA ilikuwa inajitahidi kulinda maslahi ya Marekani na kupambana na kuenea kwa siasa za kijamaa ambazo zilionekana kama tishio kubwa kwa usalama wa taifa. Katika jitihada za kutekeleza hili, CIA ililenga vikundi vya wapiganaji, viongozi wa kisiasa pamoja na maafisa wa kijeshi waliokuwa na uhusiano na serikali za kisocialist au zinazoonyesha ushirikiano na Russia. Operesheni Blacklist ilikuwa ni operation ya siri kubwa ambapo CIA ilitumia mbinu mbalimbali za kijasusi kuhakikisha kwamba walifanya kazi yao kwa mafanikio makubwa. Mbinu hizi zilikuwa ngumu na mara nyingi zilitumika kwa umakini mkubwa ili kuficha ushiriki wa Marekani. Baadhi ya mbinu hizo zilizotumika ni pamoja na: 1. Dawa za sumu kuvu. CIA ilitumia dawa za sumu na kemikali hatari kwa waasiriwa ambao walikuwa wanashukiwa kuwa ni maadui wa Marekani. Dawa hizi zilikuwa na uwezo wa kuua au kuathiri vibaya miili ya waasiriwa, lakini kwa njia isiyoonekana kwa haraka. Dawa hizi zilitumika kimya kimya na CIA. Ilikuwa inajua kuwa hatua hii ingehatarisha usalama wa waasiriwa na serikali zinazohusika, lakini ilikuwa ni sehemu ya mikakati ya operesheni hiyo. 2. Mashambulizi ya moja kwa moja. Katika baadhi ya matukio CIA ilitekeleza mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya maadui wa Marekani. Hii ilihusisha kutumwa kwa makundi ya wanajeshi waliovaa mavazi ya kiraia ili kuficha utambulisho wao. Kwa njia hii walikuwa wanawashambulia maadui bila kuacha ushahidi wa moja kwa moja. Na hili lilifanya operesheni hiyo kuwa siri kubwa. 3. Kuanzisha mitandao ya ujasusi. CIA iliweza kuanzisha mitandao ya ujasusi ndani ya nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati. Mitandao hii ilikuwa ni asiri na ilihusisha kuajiri wasomi, wanajeshi na watu wa kawaida ambao walikuwa tayari kushirikiana na Marekani kwa ajili ya malengo ya operesheni hiyo. Hii iliwasaidia kupata taarifa muhimu kuhusu mipango ya kigaidi, mashambulizi yanayoweza kufanywa na maadui, na hata kutambua nafasi za maadui katika maeneo ya kijeshi. 4. Ushirikiano na nchi washirika. CIA ilifanya kazi kwa karibu na baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati, hasa zile ambazo zilikuwa zinahisi kuwa Marekani ilikuwa ni mlinzi wao dhidi ya tishio la Russia na ukomunist. Ushirikiano huu ulijumuisha kubadilishana taarifa za kijasusi, kupanga mashambulizi ya pamoja pamoja na kushirikiana katika kuzuia matishio ya ugaidi. Hata hivyo, ushirikiano huu ulileta changamoto kwa sababu baadhi ya serikali zilikuwa zinashiriki katika vitendo vya ukandamizaji dhidi ya wananchi wao.
jambo ambalo lilileta masuala ya kimaadili. Kwa ujumla, Operation Blacklist ilifanikiwa kwa kiasi fulani katika kutekeleza malengo ya Marekani ya kupambana na maadui katika Mashariki ya Kati. CIA ilikamilisha operesheni hiyo kwa kutumia mbinu za kisasa za kijasusi, na baadhi ya maadui wa Marekani walikamatwa au kuondolewa kwa njia za kimya kimya. Hata hivyo, operesheni hii iliibua maswali mengi kuhusu haki za binadamu, uingiliaji wa serikali za nje katika mambo ya nchi nyingine, na hatari za kutumia nguvu kubwa ili kudumisha ushawishi wake. Pamoja na mafanikio, operesheni hii ilikuja na changamoto kubwa. Kwa mfano, katika baadhi ya matukio kulijitokeza upinzani mkali kutoka kwa vikundi vya kigaidi na serikali zinazopinga ushawishi wa Marekani. Pia baadhi ya walengwa waligundua mbinu zilizotumika na CIA na hivyo kuleta shinikizo kubwa kwa serikali za Mashariki ya Kati. Uharibifu wa kisiasa na kijamii ulitokea katika baadhi ya maeneo, kwani operesheni hii iliathiri si tu maadui wa Marekani, bali pia raia wa kawaida waliokuwa katika maeneo yaliyolengwa na mashambulizi ya CIA. Operation Blacklist ilisababisha mgogoro mkubwa wa kidiplomasia kati ya Marekani na baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati. Hali hii ilichochea mvutano wa kisiasa na ushawishi wa kimataifa, huku baadhi ya serikali zikilalamika kuhusu uingiliaji wa Marekani katika masuala yao ya ndani ya nchi. Ingawa Marekani ilijaribu kujitetea kwa kusema kuwa hatua hii ilikuwa ni muhimu kwa kudumisha usalama wa kimataifa, upinzani kutoka kwa nchi nyingine na mashirika ya kimataifa ulionyesha kuwa ushawishi wa Marekani ulikuwa unaleta matatizo zaidi kuliko faida. Mwisho, kwa miaka mingi Operation Blacklist ilibaki kuwa siri, na watu wengi walikufa au kuathiriwa vibaya bila kujua kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Walakini, baada ya baadhi ya operation kufichuliwa na waandishi wa habari na vyanzo vya ujasusi, serikali ya Marekani ikijikuta ikishinikizwa kutoa maelezo kuhusu shughuli za CIA. Hata hivyo, licha ya kuwa na mabadiliko katika mbinu za kijasusi, operesheni kama hizi zinaendelea kuwa sehemu ya vita vya kimataifa ambavyo vinaathiri si tu usalama wa nchi moja, bali pia utulivu wa kanda nzima. Mimi naitwa Ananias Edgar.